Mtazamaji wa Global TV Online, exclusive interview hii hapa na Jimmy Kindoki, mwanachama kindakindaki wa klabu ya Yanga. Tumekutana naye hapa airport, tutajua Jimmy anaenda wapi au nini kinatokea katika maisha yake sasa hivi. Jimmy, mambo?
Poa, Global TV, muda mrefu sana hatujaonana. Yeah.
Baada ya usajili wa dirisha dogo kukamilika, unaonaje kikosi cha Yanga?
Yanga imebadilika, ni labda nafikiri hata kama ndo mtu uone vizuri, ukipewa miwani tu unaiona kabisa Yanga imebadilika yote. Sasa hivi Yanga inacheza sex football. Yanga inacheza decorated football. Yanga inacheza edutainment football. Umenielewa? Yaani ni mpira ambao ukienda uwanjani unatazama mpira na nusu. Yaani mpira na burudani juu. Umenielewa? Ingizo jipya ambalo limeingia kwenye hili dirisha dogo ndio limeleta sachachu ya mabadiliko katika kikosi chetu. Mpira wetu sasa hivi hatupigi ule vishada wa juu. Sasa hivi tunatandaza kapeti. Umenielewa? Yaani ndio maana unaona waamuzi wengi ambao umri umeenda kidogo wanashindwa kuendana na kasi ya mpira wetu sisi, kwa sababu sisi tuna vijana wengi wanakimbia. Umeelewa? Sasa mwamuzi anakuta yupo kwenye tukio. Ndio maana unakuta muda mwingine tunawalaumu sana, kumbe hatufikiri kwamba waamuzi wanazidiwa. Mpira ni wa kasi, Yanga anacheza mpira wa kasi, alafu wao ni wavivu kwenye kufanya kwenye kukimbia. Kwa hiyo mwisho wa siku tukio linatokea yeye hayupo, kwa hiyo anashindwa kutafsiri kanuni kulingana na ile tukio lilivyotokea. Kwa hiyo mimi niseme tu Yanga imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Yaani sasa hivi wana Yanga hawana sababu za kutazama mpira kwenye kibanda umiza. Yanga sasa hivi shabiki wote wa Yanga atakiwa aende uwanjani. Na mimi niwaombe wamiliki wa vibanda umiza Tanzania wanisikize kwa makini wanapoona Yanga imecheza, sawa? Alafu Bernard Morrison the Black Magic yupo kwenye list. Amini yupo ndani ya first 11, wapandishe kiingilio. Waweke kama kiingilio ilikuwa 500 waweke shilingi 1000. Kama ilikuwa 1000 waweke 1500, kwa sababu sisi nataka wana Yanga waje uwanjani, sawa? Watazame mechi uwanjani, alafu huku si watabaki mikia ndio wanatazama mpira, ndio wapige hela nyingi. Kwa sababu wale walikuwa wanatazama na burudani juu. Sasa haiwezekani sisi tumemtoa mchezaji mbali, tumemnunua kwa gharama kubwa, mtu ametoka South Africa anakuja kutuonesha vitu ambavyo tulizoea kuviona katika television kwa kupitia ligi ya South Africa, vitu vya kutembea juu ya mpira. Umeelewa? Mtu anatembea juu ya mpira ndani hata dakika 3. Umeelewa sio? Yule pale kama unamwacha yeye mwenyewe umkabi wala nini, mwambie bana tembea na mpira. Anaweza akatembea na mpira hata akawe Buguruni. Anaweza kwa sababu si umkabi, anapanda anashuka, anapanda anashuka. Hakuna mchezaji yote anayeweza kwa hapa Tanzania. Sasa kwa burudani kama zile, shwari, kwa burudani kama zile mtu hawezi kulipia shilingi 500 kwenye kibanda umiza, ni hasara, anatakiwa aongeze pesa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu vibanda umiza, ongezeni pesa. Yaani mkishaona tu Bernard Morrison yuko ndani ya kikosi anaanza, ongezeni kiingilio.
Mlipoteza mechi mbili mfululizo. Mlipoteza mechi mbili mfululizo. Baada ya kuja Morrison mmeona kuna mabadiliko kidogo. Mtakuwa mnamtegemea huyo Morrison au?
Sisi hatumtegemei Morrison, ndio kitu ambacho Watanzania wengi hawaelewi. Sisi pale tulikuwa tunatafuta chemistry na aina ya mwalimu ambao anatuletea falsafa ya mpira wa chini na wa kasi. Umeelewa? Morrison amekuja kulingana na nafasi ambayo au mapungufu ambayo tulikuwa nayo. Kwa sababu timu ilikuwa haijakamilika, ilikuwa inahitaji wachezaji aina fulani ambao wana uwezo kukaa na mpira na kusambaza ile mipira, kutengeneza zile pasi za upendo. Sasa tumempata Haruna Niyonzima. Angalia chemistry ya Haruna Niyonzima pamoja na Mapinduzi Balama pale katikati. Alafu kule anatokea Bernard Morrison. Kwa hiyo unakuta muunganiko kama huo lazima tupate ushindi. Ndio maana mwanzo tulikuwa tunasuasua kwa sababu mwalimu alikuwa mgeni, anajaribu kutengeneza chemistry, leo mara anamwanzisha huyu, kesho anamwanzisha huyu, anabadilisha badilisha kikosi. Kwa hiyo lazima kwanza afungwe, agundue makosa ya kikosi chake yakoje, ili akifanya mabadiliko ndio mwisho wa siku unaona matokeo kama hayo. Sasa hivi Yanga tutashinda tu kila mechi, kwetu sisi tunaita ni sikukuu, kwa sababu lazima tunajua sasa tunaenda uwanjani tunaenda kushinda. Ndio maana tukawaambia wana Yanga, ukiona Yanga inacheza wewe pika pilau kula kama sikukuu tu, pika pilau kula, vaa jezi yako vizuri, njoo uwanjani, kwa sababu kule unakuja uchoshwi. Yani zamani Yanga ulikuwa ukiwa unaangalia mpira huku unakunywa soda, yani soda umalize, yani kile utaka nini umekoswa koswa. Lakini sasa hivi unakunywa soda ya kwanza unamaliza. Hata mimi tunaona mwili kidogo umeongezeka, hata dili zinafunguka baada ya Yanga kufanya vizuri, umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, Bernard Morrison the Black Magic ni mchezaji ambaye amekuja kutufunua Watanzania, ametutoa tongotongo, tulikuwa tujui mpira mzuri ni upi. Sasa hivi Hebu imagine watu kama watu wanaoishi Singida wanaona vitu vilikuwa vinafanyika South Africa, SHIBOUB za South Africa unaziona Singida, unaziona Dar es Salaam. Ni jambo la kufurahia kwa kweli. Mimi nitachukia nikiona beki wa timu hizi za mikoani anajiandaa kuja kumchezea harafu Bernard Morrison. Na mimi niwaombe kabisa hawa mabeki wa mikoani, njoo ucheze mpira, sio unakuja kurukaruka kareti na nini. Hatutaki mpira huo. Sisi tunajua mchezaji hatakiwi kuguswa, atakiwa uguse mpira. Kwa hiyo sasa kama unaingia kwenye mazingira hayo, na hasa wachezaji akina Juma Nyoso type zile, tunawaomba huyu mchezaji wetu tumemnunua kwa gharama kubwa na tunataka tumlinde kiasi kwamba atupatie ubingwa. Umeelewa? Sasa hatutaki mtu aje tena atuharibie mfumo wetu. Kocha ameshamwamini, atamtumia. Na kuna mwingine anaitwa Eliki Kabambe, huyo hajacheza. Wapeni salamu.
Tuzungumzie hapo hapo kwa Bernard Morrison. Tunaona kwamba jana amefanya vitu vikubwa na watu wengi wamekuwa comment kwamba ni vitu ambavyo havihitajiki kwenye mpira.
Vikubwa vigeni kwa Tanzania.
Yaani kama una mpira unatakiwa ukokote kipindi ambacho labda unakabwa na watu, lakini kama uko peke yako haustahili kufanya vile. Wewe kwako ikoje?
Labda mimi nikuulize swali. Hivi kati ya sisi na South Africa, sawa, walioendelea kimpira ni nani? Mpaka sisi tuseme kwamba vitu anavyofanya Bernard Morrison havistahili wakati wenzetu South Africa wanavifanya na tunaona kwenye TV. Umeelewa? Unajua, ngoja nikwambie, hao wanaozungumza hivi ndio hao hao tunawaita Hamida FC, hawajui mpira. Yule mpira ulikuwa kwenye movement. Sawa, mpira unapokuwa kwenye movement, unapoutuliza, wewe unatakiwa utulize kwa staili yoyote unayoijua wewe. Lakini mpira kama umekuwa umetulia, ndio pale ukianza kufanya madoido maana kama unadhalilisha mpira ndio refari anaweza akakuonya, lakini hakuna mwamuzi anaweza kukupa kadi wakati mpira upo kwenye movement. Morrison kaletewa pasi kenda akaituliza. Umeelewa? Ndio akatuonesha kwamba Watanzania naweza kukaa juu ya mpira na kuelea. Umeelewa sio? Hivyo vitu walikuwa wanafanya watu wachache ambao ni manabii. Sasa hivi Morrison ndo amekuja kutuonesha kwamba kuna mpira wa aina hii. Sasa zinaanza kuibuka chuki. Mimi niwaambie Simba watulie. Kama wao hawana mchezaji mwenye style kama za Bernard Morrison, Tatizo ni kama ni Bernard Morrison ndo tatizo, basi na wao wamtafute Bernard Membe wamsajili. Umeelewa sijui? Ili kwa sababu shida naona kama hapo sio tu vitu vyake. Naona hata naye mwenyewe inakuwa shida. Sasa kama shida ni Bernard Morrison wa Yanga, mchukue na yeye Bernard Membe muingizeni naye akae juu ya mpira ili vitu vyetu. Alafu nimeona wanaanza kumfananisha eti Bernard Morrison pamoja na nani? SHIBOUB si Chama. Jamani. Chama, SHIBOUB zile ni takataka, ule ni uchafu. Umeelewa? Unapozungumzia mpira, mchezaji anatakiwa awe na B tatu. Bernard Morrison ana B tatu zote plus. Umeelewa? SHIBOUB sijui kwanza wana SHIBOUB Chama wanakaa hapa nani? Hapa Magomeni Kagera. Sasa Magomeni Kagera mimi naifahamu vizuri. Magomeni Kagera wachezaji wengi wakikaa pale jioni taarabu, umeelewa? Mamama makubwa, mpira hakuna. Kwa hiyo mimi niwaambie msifananishe uchafu na mtu kama Bernard Morrison. Yule ni mchezaji mkubwa. Shetani na malaika ni vitu viwili tofauti. Sawa. Kwa hiyo hapo washanielewa. Niwaonye mashabiki wa Simba mnaomfananisha Bernard Morrison na hao na huo uchafu wenu, sio Chama, sijui SHIBOUB. Hakuna mchezaji wa Simba mwenye thamani au mwenye uwezo kama Bernard Morrison the Black Magic. Hakuna, mimi nakwambia. Na kama ingekuwa Bernard Morrison amewahi kuja hapa Tanzania, ameikuta ile dabi ya Simba na Yanga, mimi nina uhakika sasa hivi ubao umebadilika. Sasa hivi tungekuwa tushawashona goli tatu tunaongoza. Na kama mimi muongo, basi bodi ya ligi kama itawapendeza, si inakuja Valentine, sinakuja siku ya wapenda nao, waweke tarehe 14 sisi tucheze nao, alafu watuambie sisi tukiwapiga wao goli mbili watazirudisha vipi? Wao walishinda mbili, sisi tumerudisha. Wao tuone kama tukishinda sisi mbili watakuwa na uwezo wa kurudisha kwenye kikosi hiki. Bernard Morrison atakabwa na nani pale Simba? Pasco wao atamkaba Nyoni, atamkaba yule Muhindi? Hakuna, labda waweke beki nne zote zikae upande mmoja ndio anaweza kumkaba Bernard Morrison kwa uwezo aliokuwa nao. Yule akabiki kama kambale anateleza anapita kwenye makwapa. Kwa bahati mbaya mabeki wa Simba wengi umri umekwisha enda, huyu bado damu inachanga, yani ndo kwanza kuna zile chenga zake fulani za double clutch, yani kada ukiangalia hivi unasoma jina. Umeelewa sio? Kwa hiyo Simba wao watulie. Kama wana hamu, kama wanawashwa, waje tarehe 14. Tunawaomba sisi mechi hata ya kirafiki. Tuchangie hata watoto yatima, si tuko tayari. Bodi ya ligi waandae mechi sawa ya hisani kwa ajili ya kuwasaidia watoto wasiojiweza, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, watoto yatima. Umeelewa?
Pesa itakayopatikana wapelekee watoto yatima, alafu tucheze sisi na wao, tupime vikosi hivi baada ya dirisha dogo, kikosi kipi kimeimarika? Alafu utakuja kuniambia kama hatujawashona goli 4 wale. Hawana beki ya kumkaba Bernard Morrison, hakuna. Hakuna mtoto asiongee chochote. Watadanganywa tu. Nimemsikia hapa Haji Manara anapiga piga kelele, oh sijui Morrison, sijui nini. Nitajie mchezaji gani wa Simba amecheza ligi ya South Africa? Ni nani? Hakuna. Hakuna. Huyo Kagere kaishia hapo tu, anazunguka humu humu. Hawawezi kucheza kule. Kule wenzio wanapima mifupa, wanaangalia umri. Umeelewa? Sasa wachezaji wa Simba wengi ni wazee, hiyo lazima iko wazi. Mchezaji gani pale ni kijana? Labda hawa kina nani sijui wadogo wadogo, Rashidi Juma ndo wadogo wadogo. Lakini wengi pale asilimia kubwa ni wazee. Sasa hawawezi kucheza kule. Kule watu wanapima mifupa. Mwili utadanganya mwili, lakini mfupa hawezi kudanganya. Utataja miaka yako. Umeelewa? Ligi ya South Africa inatakiwa uwe timamu akilini, uwe timamu mguuni. Sasa sijaona kwa kweli, hakuna beki sio Simba tu, kwa Tanzania hakuna beki wa kumkaba Bernard Morrison. Hiyo tu, na tutoe tu tahadhari, atakaye muumiza yule. Oh, hey.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.